Kwa sababu kanisa liko kwa mpango maalum kuhakikisha ufalme wa Mungu unasimama duniani, kuhakikisha kusudi la Mungu linatimizwa hapa duniani kama inavyotimizwa mbinguni. Na katika kuendeleza kile ambacho alikianzisha ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo mimi na wewe tuna kazi ya kuhakikisha tunaendeleza kile ambacho Yesu alianzisha kwa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo kila unapokuwepo, kila eneo unapokuwepo, kama kuna watu ambao bado hawajamjua Mungu, uhakikisha hao watu wanamjua Mungu. Kwa sababu anasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kama ni chumvi, kila eneo unapokuwepo lazima ladha iwe tofauti mahali hapo. Watu wamuone Mungu, watu wamuinue Mungu, watu wamwadhimishe Mungu. Ndilo kusudi la kanisa, kuendeleza mpango wa Mungu. Na ndio maana tunaona Yesu wakati wa utumishi wake, neno la Mungu linatuambia kila alipoenda alitenda miujiza hapo. Kila alipokuwepo matendo makuu yalitendeka hapo. Kila alipokuwepo watu waliponywa. Kila alipokuwepo watu walitiwa moyo. Kila watu alipokuwepo watu walijua kweli ya Mungu mahali hapo. So ukiangalia katika maisha yetu sisi ambao ni kanisa, je, tunaendeleza kila ambacho Yesu alikianzisha? Je, kila eneo unapokuwepo watu wanamjua Mungu au wanajua habari zingine, au wanajua habari za timu fulani, au wanajua habari za msanii fulani? Ndicho nachohubiri. Na kuendeleza kile ambacho Yesu alikifanya ni kuwapatanisha watu. Yesu alikuja kwa kusudi la upatanisho. Mungu alikuwa ndani ya Yesu kupatanisha dunia na nafsi yake. Na sisi kanisa tumeachiwa huduma hiyo ya upatanisho ndani yetu. Kwa hiyo kila tunapokuwepo lazima tuhakikishe watu wanapatana. Watu wanapatanishwa na Mungu wao. Kwa sababu ya makosa yao walimwasi Mungu, wametengwa mbali na Mungu. Kwa hiyo unapokuwepo unawapatanisha watu. Unawaambia pamoja na makosa yako, pamoja na madhambi yako, Mungu alikufa kwa ajili yako. Msamaha upo kwa ajili yako. Usijiitie hukumu, usijihukumu. Unamshuhudia habari ya kazi ambayo ilifanyika msalabani. Amina.
Amen.
Na hiyo kazi imeachiwa kanisa kuendeleza upatanisho. Ni sehemu ya kazi ya uendelezaji wa kazi ambayo Yesu alianzisha hapa duniani. Lakini kuendeleza kile ambacho Yesu alikianzisha ni kuhakikisha tunamzalia Mungu matunda. Tunahakikishe au tuhakikishe tunamzalia Mungu matunda katika utumishi wetu. Kwa hiyo ukiwepo kwenye nafasi fulani, hakikisha kwenye hiyo nafasi unamzalia Mungu matunda. Kama watu walikuwa hawajui neno la Mungu la kweli, uwasaidie wajue kweli. Kama mtu alikuwa hajui kuimba, umsaidie ajue kuimba. Kama mtu alikuwa hajui maana ya utoaji, umsaidie ajue, ili mwisho wa siku sasa ataanza kufanya kama Mungu wake alivyokusudia. Na hapo unakuwa sasa umemsaidia katika utumishi wako, umemzalia Mungu matunda, kwa sababu umehusika kumtengeneza mtu kuweza kumwelekea Mungu aliye hai. Sasa ni wakati mwingine ambapo unaweza ukafika wewe mwenyewe ukafanya tathmini. Je, hivi kweli mimi naendeleza kile Yesu alichokianzisha?